Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana Yesu lisifiwe. Ninakusalimu katika jina lake takatifu na tumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo ninakujia na title ambayo inasema ya kwamba tumia sawasawa nafasi uliopewa na Mungu. Tumia sawasawa nafasi ambayo umepewa na Mungu. Jambo ambalo naomba ulifahamu kabisa ni kwamba kama tunaishi leo sio kwa sababu ya mapenzi yetu. Kama tunaishi leo hatujachagua kuishi. Kama ingekuwa hivyo basi kuna watu wana hela yao, kuna watu wazuri wa uso, kuna watu ambao walikuwa na watu wanaowapenda zaidi, kuna watu ambao walikuwa na maisha mazuri zaidi, kuna watu ambao walikuwa na kila haki ya kusema kwamba mimi sipendi kufa kwa sababu ya vitu ninavyomiliki. Lakini kwa sababu hakuna anayechagua, hakuna anayejipigia kura kwamba mimi napenda kuishi ama mimi sipendi kuishi. Kitu ambacho mwanadamu haukimiliki, unaweza ukamiliki vingine vyote, lakini jambo ambalo haumiliki ni pumzi yako. Hiyo ndo ambayo Mungu anashikilia, na pumzi ndo uzima, ndo uhai. Kwa hiyo kitu ambacho hapa naomba nikufahamishe ni kwamba utumie nafasi vizuri ambayo Mungu amekupa. Hata kama kuna watu wanajiona wajanja, yani anapanga maisha aswa maisha ya anasa, hata hajafikiria kesho itakuwaje. Sasa naomba ufahamu, leo tunaishi, kesho tunaweza tusiishi. Lakini langu moja tu, ulitumiaje nafasi ambayo ulipewa na Mungu? Ulitumiaje miaka ambayo umepewa na Mungu? Umetumiaje? Yani vyote hivyo sawa, umetumiaje nafasi uliopewa na Mungu? Nisome Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa kwanza mpaka 2. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Na tumaini ya kwamba hapa mke wangu alipozungumzia jana akawa anajaribu kufafanua kwa habari ya kama umezaliwa basi jua tu siku moja pia utakufa. Binafsi nilielewa sana, na ndio maana pia napitia andiko hili hili ambalo linasema ya kwamba tumia nafasi vizuri. Sasa Biblia hapa inasema kwa kila jambo lina wakati na kusudi. Kwa hiyo ukiona kuna jambo fulani lipo leo, ni kwa sababu wakati wake wa kuwepo unafika, lakini pia kuna kusudi, kuna lengo. Kwa hiyo wewe unaishi leo, Mungu ana sababu ya kukupa muda wa leo. Mimi naishi leo, Mungu ana sababu ya kuniacha hai mpaka leo. Sasa swali yangu ni moja, nafasi uliopewa na Mungu unaitumiaje? Hiyo nafasi ambayo umepewa na Mungu, nafasi umetumiaje? Nafasi umetumiaje ambayo umepewa na Mungu? Nafasi ambayo umepewa na Mungu unaitumiaje? Unaitumia kwa kufanya nini? Biblia inasema kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Jambo ambalo wanadamu hatupendi kulisikia kabisa ni kwa habari ya kufa. Unapowaambia watu tutakufa, wanakuambia unatutishia maisha. Lakini ukweli ni kwamba tukiangalia ndugu zetu wamekufa, tukiangalia baba zetu wengine wamefariki, tukiangalia watu wengi wamefariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni ukweli, na jambo ambalo wanadamu hatupendi ni kuambiwa ukweli. Unaweza ukawa unaishi leo, ni nafasi tu ambayo Mungu amekupa, kwa sababu kuna vitu ambavyo amekusudia ufanye sawa sawa. Lakini wewe jua tu nafasi ambayo Mungu amekupa leo, kuna wakati hautakuja kuipata, hautakuja kuipata.
Kwa hiyo swali langu tu kwako ni moja, nafasi ambayo umepewa na Mungu unaitumiaje? Unaitumiaje? Yaani kuna watu ambao anajiandaa kwa ajili ya kesho, anakosa kujua kesho ina ya kwake. Biblia inasema kwamba usihangaikie kesho. Lakini kwa kusema kwamba usihangaikie kesho, sija na maana kwamba ndio usije ukatumika kazi kwa ajili ya kesho. Tatizo ni kupangilia kesho, labda naweza tena nikawa na nafasi nyingine ya kutubu. No, muda wa kutengeneza maisha yako ni sasa, na kujaribu kuyafanya mapenzi ya Mungu ni sasa. Muda ni sasa kabisa, wala usije tu ukapoteza muda sema hamna, kesho ndo nitayatengeneza maisha. Hamna. Nikusomea hapa kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza mpaka 2. Biblia inasema hivi. Ayubu 14:1-2. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye uchanua kama vile hua, kisha ukatwa. Ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kwa hiyo kama ulizaliwa na mwanamke, basi wewe jua hii inakuhusu. Na kitu ambacho napendaga kuambia watu, anza tangu mwanzo wa dunia. Ni kweli kuna watu ambao walisubutu kuishi miaka mingi. Ni kweli kuna watu ambao walisubutu kuishi miaka mingi sana, miaka 900, lakini mwisho wa siku maisha ya mwanadamu yana mwisho. Swali ni moja, nafasi unaitumiaje? Nafasi unaitumiaje ambayo unapewa na Mungu? Mungu anatupa nafasi leo ni kwa sababu ana malengo. Angetamani tuliishi neno, angetamani tuyaishi mapenzi yake, angetamani tuliishi kusudi lake. Lakini kwa sababu dunia na yenyewe pia ina vitu ambavyo vinavutia vutia, yani ina mambo ambayo inakushawishi navyo, inakuonesha anasa, inakuonesha ulevi, inakuonesha uzinzi, inakuonesha wizi, fraud na vitu kadha wa kadha, kiburi, kujikuza, unajikuta unaendana na hiyo. Na shetani anajitahidi sana kutusaulisha ya kwamba sisi bado tuna nafasi, lakini Biblia haijasema kwamba tuna nafasi kubwa. Hapana, muda wetu ni mchache sana. Biblia haijasema kwamba tuna nafasi kubwa, hapana, muda wetu ni mchache sana. Biblia inasema kwamba siku zake ni chache, nazo zimejaa tabu. Kwa fika mahali ujue maficho ya kweli ni kwa Yesu Kristo. Leta maisha yako, yaweke maisha yako kwa Mungu, yaani ya dictate kwa Mungu. Njia zako ziwe safi mbele zake, njia zako ziwe safi mbele zake. Fika mahali ufahamu kwamba umeumbwa ni kwa sababu fulani. Mungu hajakosea kukuleta duniani. Sema tu ni sisi ndo ambao tunakosea kuliishi neno lake, tunakosea kuishi kusudi lake, ila yeye mwenyewe alituweka duniani ili tumwabudu yeye, ili tuyatende mapenzi yake, ili tuliishi kusudi lake. Nisome hapa kitabu cha mtu fulani hapa ambaye amebadilika kabisa, kwenye Matendo ya Mitume sura yake ni ya 26. Matendo ya Mitume 26 na 8. Biblia inasema hivi, 8 mpaka 10. Biblia inasema, kwa nini limedhaniwa kwenu kuwa ni neno lisilosadikika kwamba Mungu huwafufua wafu? Kweli mimi mwenyewe niliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina la Yesu wa Mnazareti. Nami nikafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nilitoa idhini yangu. Na mara nyingi katika masinagogi yote niliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawahudhi hata katika miji ya ugenini. Sikia, Paulo anajitetea mbele ya kina Festo na kina Agripa. Anasema hivi kwamba mimi Paulo niliona nafsini mwangu kwamba imenifaa kufanya mambo mengi yaliyopingamana na Yesu Mnazareti. Na Alipokuwa katika kazi hiyo, ndipo Mungu akamtokea kwenye Matendo ya Mitume 9 na kumwambia kazi unayofanya sio, na akampa maelekezo. Mimi nataka nikwambie, tumia nafasi yako sawasawa. Mara nyingi Mungu ametumia watu kuja kuzungumza na wewe. Mara nyingi Mungu ametumia mitandao kuzungumza na wewe. Tatizo ya mwanadamu ni kuwa mgumu na hataki kuelewa. Alimadamu kuna uelekeo fulani ambao shetani ameshampa, anaona huo ndio sahihi. Lakini nataka nikwambie, Mungu atakuuliza swali moja tu, ya kwamba pamoja nilikuacha uishi, pamoja nilikuacha uendelee kuishi, nafasi niliyokupa ulitumia kwa nini? Imeandikwa katika Ibrania sura yake ya 9 mstari wa 27 ya kwamba kwa kuwa mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Na hukumu hiyo ukisoma kwenye Yohana 5 anasema kwamba watafufuliwa watu wote, wale waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Huyo ni Yohana 5:28-29. Kwa hiyo sisi yani unavyotuona hapa, mimi hapa labda ndani ya miaka 50 30 mbeleni sipo. Swali ni moja, nafasi niliyoishi nilitumiaje? Tumia nafasi sawa sawa. We fahamu Mungu amekuleta ni kwa malengo. Hajakuleta bure eti uje tu enjoy maisha hapa alafu nenda. Tunaita neema. Neema ni nafasi ambayo unapata kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Sasa usipotaka kusikiliza, hapo ndo kule tutakwenda tu kuhukumiwa sawa na matendo yetu. Kwa hiyo jambo ambalo nilitaka nikukumbusha ni hili: tumia nafasi yako sawa sawa. Kama kuna maisha maovu ulikuwa na yaishi, jifunze kuacha na uwe na uhakika kwamba nikifa, uwe na uhakika hivi kwamba kesho sio ya kwako. Unaweza ukafa wakati wowote, lakini swali la muhimu, ukifa utakwenda wapi? Majibu unayo, unajua unachokitenda. Biblia inasema kwamba mbele yako nimekuwekea njia mbili kwenye Kumbukumbu la Torati 30 kwamba najishuhudia mbingu leo kwamba mbele yako naziweka njia mbili, uzima na mauti. Kwa hiyo wewe ndio unachagua. Adamu alipewa kuchagua. Kitu ambacho Mungu hawezi akaingilia ni maamuzi yako. Lakini amua leo, nafasi ambayo Mungu amekupa usichezei bure. Kuna watu waliitafuta hawakuipata hiyo. Kapumzi ambako unakapumua leo, katumie sawasawa kutoka sasa. Nenda ukaweke maisha yako kwa Mungu, uwe na uhakika kwamba ukifa utakwenda wapi. Mungu akusaidie, akupe neema ya kubadilika na ya kufahamu kwamba hatuishi kwa sababu tumepiga kura ya kuishi. Tunaishi ni kwa sababu yupo Mungu ambaye bado anatupenda sisi tuendelee kuishi nani kwa makusudi yake mwenyewe. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti. Amen.